Christ, Jehovah Shammah, Jesus Christ. Bwana wa majeshi tunaye, Bwana wa majeshi tunaye. Haleluya. Yes, tabasamu tucheze kidogo. Yes.
Vita yake nani apigane naye? Mapigo yake nani ashindane naye? Ukuu wake nani aunyang'anye? Bwana, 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 majeshi tunaye.
Haleluya.
Jesus Christ, Jehovah, Jesus Christ,
Die, die.
Jesus Christ, Jehovah.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. I say tunaandaa tamasha la kusifu na kuabudu. Sijui. Haleluya. Na litakuwa ni endelevu. Una amani na hilo? Yesu, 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 Yesu. Siku ya tamasha watu wengi wataokoka na watu wengi watafunguliwa. Yesu, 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 Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kingdom agenda ndio kwanza zimeanza. Yesu, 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 Yesu. Tukae kwa amani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Praise team ikishirikiana na vijana wa kanisa hili inaandaa tamasha maridadi kabisa la moto sana la kusifu na kuabudu, na tutakuwa tuna waimbaji kutoka nje na ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama mnavyojua kanisa letu shoka moja mbuyu chini, si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya kupraise na kuworship tutaombea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu sijui apendi maombi, ameniangalia jicho la kusema, "Hey, mchungaji mpaka siku hiyo." Bwana Yesu asifiwe. Mpaka siku hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Nilialikwa chai siku nikaambiwa, hebu ombea chai. Nikaanza kunena kwa lugha, wakasema mchungaji acha. Bwana Yesu asifiwe. Tutaombea na siku hiyo, na kama kutakuwa na kifungo kitaondoka wakati watu wana praise. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Fungua Biblia yako, fungua notebook yako sana kabisa, fungua moyo wako, weke wazi kwa ajili ya Kristo Yesu. Ni siku nzuri sana Mungu amefanya, na tuko na series ya somo linaitwa Sadaka Inenayo. Kwa nini ujifunze somo linaitwa Sadaka Inenayo? Maana ziko sadaka zinanenea watu kwenye familia. Kuna sadaka zinatolewa kwa watu kwamba hii sadaka inawekwa hapa na itakuwa inanena hata yule mtu asipokuwepo, matamko ya ile sadaka yako katika utekelezaji. Na unashangaa labda kunakuwa kuna vifungo ama vitu vya kujirudia kwenye familia. Kwa hiyo Mungu anataka ukajifunze siku ya leo, ili unapotoa usiwe unatoa kimya kimya, uwe unatoa ukiwa unanena. Bwana Yesu asifiwe. Uwe unatoa ukiwa unaomba. God is good all the times. Na endelea kukukumbusha juu ya mkesha wa mwisho wa mwezi. Mkesha huu utakuwa tofauti sana, napata himizo la kuombea. Ni weekend ya mwisho ya mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wageni, weekend ya mwisho wa mwezi tunakuwa tunafunga siku 3 kavu, na tutakuwa tuna maombi na maombezi karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Utakayepata nafasi karibu tuombe, tufunge. Kama haufungagi pia karibu uwe na maombi. Amina. Uwe na muda retreat yako binafsi na Mungu. Kuna siku unaweka simu mbali, unaweka vitu vingine mbali, unasema nataka tu muda binafsi na Mungu, na ghafla unasikia vitu vingi sana unavipata. Amina. Kwa hiyo uwe na hizi retreat, sisi tunazo kila mwisho wa mwezi, tutakuwa hapa kwa mgeni karibu sana. Weekend Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tutakuwa tuna maombi masaa 24. Amina. Kwa hiyo tutakuwa na mikesha jioni, karibu mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka inenayo. Kuna vitu nataka ukajifunze juu ya sadaka inenayo.
Labda kuna mtu alienda akatoa kitu kwa mganga kinene kinyume na wewe, na nataka nikwambie, wakifanya vile kunakuwa kuna maana. Kile kitu kinavyoendelea kuzorota ama kudhoofu, na nafsi ya mtu pia inadhoofu, na maisha ya mtu yanadhoofu. Ndio maana unaweza ukashangaa kuna mtu yuko hapa tunamwombea, lakini mapepo yanasema tumemzika, tumezika kibali chake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka pia leo uone kibali kupitia Biblia, kwamba kibali kipo kwenye Biblia. Kibali hakitokei tu popote. No, favor is from the Bible. Bwana Yesu asifiwe. Favor is a spirit. Unaweza ukavaa spirit ya favor na kila unayekutana naye akataka at least aongee na wewe, akusikie au hata akupe mkono. Na favor ikizikwa chini, maana yake kile kibali kinadhoofu kidogo kidogo. Ulikuwa ipiti siku hujapigiwa simu hata 25, lakini ghafla unashangaa zinapungua, na kwa kuwa hazipungui mara moja unaona ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Zinapungua zinaanza kuwa 19, zinapungua zinakuwa 15, mwisho unakuwa unajua kabisa hata ikipigwa unajua huyu ni mama yangu ananijulia hali. Bwana Yesu asifiwe. Ikipigwa unajua huyu ni fulani, maana yake kibali kimedhoofu, kibali kimedeteriorate, hakipo tena. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu anataka ukajue Abili alitoa sadaka, Biblia inasema akawa na kibali mbele za Mungu. Kaini uso wake ukajikunja. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ubaili wake. Akawa anatoa vidhoofu kwa Mungu, akawa hana kibali. Imagine dunia ina Adam, Hawa, Mungu, Abili na Kaini, watu watano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado ameona kuna kitu hakipo sawa, mbona sina kibali? Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Case study yetu leo ni mtoto wa Suleiman na mfanyakazi wa Suleiman, ambaye mfanyakazi wa Suleiman anaitwa Yeroboamu. Bwana Yesu asifiwe. Na mtoto mzazi wa Suleiman anaitwa Rehoboamu, ambapo Suleiman alipewa ufalme na Mungu baada ya Daudi baba yake, na baada ya hapo akatawala na akatukuka sana. Lakini Suleiman kuna kosa alifanya katika ufalme wake. Alivyozidi kuwa mkuu, akaoa wanawake ambao walikuja nyumbani kwake na miungu. Walikuja na miungu ya kike inaitwa Ashtoreti, na walipoiweka pale Yerusalemu, Mungu akachukia. Akaona Suleiman ameingiza miungu ya Waamoni na Wamoabu. Kwa hiyo akamwambia, nitakupunguzia ufalme, sitakuondolea wote. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ufalme akapewa mfanyakazi wa palace, mtu aliyekuwa anafanya kazi ndani ya ile ikulu, akapewa ile makabila 10. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi Mungu anataka ukajifunze kupitia somo hili. Kiongozi anaweza akaingia kwenye madaraka kupitia Mungu, alafu akiingia ndani akageuka kwa sababu ya tamaa, akamgeukia shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi anaweza mkasema alianzaga vizuri, alikuwaga mzuri sana, sijui nini kimetokea hapa katikati. Tamaa. Yeroboamu, yuyu Yeroboamu alichaguliwa na Mungu. Mungu akamtumia nabii anaitwa Ahia, akamwambia nenda kaongee na Yeroboamu. Nenda kaongee na mfanyakazi, mtoto wa mtu anaitwa Nabati. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kaongee naye, alafu mwambie nitampa kabila 10 za Israeli kwa sababu Suleiman ameniuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu ya Suleiman kosa lake, huyu mwingine atatawala. God is good. Mungu anataka ukajifunze jinsi sadaka inavyoweza kuzuia mabaya yaliyonenwa. Fungua Kutoka 12 mstari wa 13. Nguvu ya sadaka katika kuzuia mabaya. Nguvu ya sadaka katika kuzuia mabaya. Nguvu ya sadaka katika kuzuia mabaya. Msomaji wangu, Kutoka 12 mstari wa 13.
Kutoka 12 mstari wa 13 nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapite pigo lolote likawaharibu, nitakapoipiga nchi ya Misri.
Bwana Yesu asifiwe. Inatolewa sadaka ya damu, inawekwa kwenye milango juu na pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo sadaka ya damu inasubiria majira, haifanyi kazi muda wote. Hiyo sadaka inafanya ungojezi kwenye majira, majira ambayo hiyo sadaka imekusudiwa kuwaepusha watu na baya ni majira ya usiku, ambapo Mungu atakuwa anapita kwa wazaliwa wa kwanza wa kila nyumba, na haangalii taifa, iwe ni Misri iwe ni Israel, anapita kwenye nyumba kwa nyumba, Gosheni na Misri. Kwa hiyo ile damu imefanyika sadaka ya kuzuia mabaya. Unaweza ukatoa sadaka kwenye madhabahu, msimanifest. Bwana Yesu asifiwe. Usisikie vibration, usisikie chochote, lakini ile sadaka ikawa ni ngazi ya watu kupanda.
Ikawa ni ngazi ya watu kuepushwa na mabaya, maana kila linalopiga kwa kuwa lilipataga mandate kwenye sadaka, awamu hii linakosa mandate kwa sababu kuna sadaka inanena. Kwa hiyo kwa kuwa ile sadaka inanena na ilitolewa, ilitamkiwa, wakati mnatamka yale maneno, wakati mnayoyasema ndio yanakuwa vita kwenye ile sadaka inayonena kinyume nanyi. Sijui kama mnaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sadaka inaweza ikatolewa. Ukisikia miungu ya koo ilikuwa inashika vizazi vya kike kwamba wanawake wa huu ukoo hawatakosa wachumba, lakini hawataolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawakosi wachumba. Kupata wachumba wanaweza kupata hata 10, Bwana Yesu asifiwe. Lakini mmoja wa kudeclare kwamba I want to marry you, will you marry me? Bwana Yesu asifiwe. Yule wa kusema hivyo hapatikani. Na kuna roho za kwenye familia, they go far mpaka anaye declare interest ya kweli anapata shida. Bwana Yesu asifiwe. Anapata shida. Kuna mtu anasema ninaapia huyu dada simwachi, lazima nimuoe. Kuanzia hapo anaanza kuanguka na pikipiki. Akipanda kitu chochote kile, Bwana Yesu asifiwe. Akipanda hata gari la mkoani litaisha hata mafuta. Lisimame tu barabarani itokee misukosuko. Akiwa katika kwenda kulipa post, kulipa mahali, yanatokea mabaya. It's not normal. Ni tamko linalokuwa kwenye madhabahu za familia kupitia sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Mungu akaintroduce kwamba kuna sadaka inaweza kutolewa ikawa inazuia mabaya. Sadaka hii anayoongelea hapa ni ya damu ya mwanakondoo ilitolewa juu ya miimo ya milango ikawa inazuia wakati ubaya unataka kutokea usiku, malaika akiona anapita. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Wafalme wa Pili sura ya 24. Wafalme wa Pili sura ya 24 mstari samani ni Samuel. Samuel wa pili sura ya 24 mstari wa 25.
Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 25, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana aliiridhia nchi na tauni ikazuiliwa katika Israeli.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna ugonjwa ulikuwa umeingia Israeli. Unaposikia Biblia inasema tauni ni neno la zamani la magonjwa. Kwa kulikuwa kuna ugonjwa umeachiliwa katika Israel. Sasa huyu nani Daudi akasema this is not normal, ni kwa sababu nimekosea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akaenda kwenye madhabahu akaijenga. Walikuwa wanajengaje madhabahu zamani? Wanachimba, Bwana Yesu asifiwe, wanachimba mfereji mfano wa box. Alafu wanapanga mawe kulingana na kabila za ile sehemu inayotoa sadaka. Kwa hiyo Israeli ina makabila 12, wanachukua mawe ya kuchonga 12 yanapangwa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu yanamwagiwa mafuta labda ya mzaituni. Mzaituni ukoje? Upo kama yale alizeti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanakamua yale mafuta, yanaitwa mafuta ya mzaituni, yanamiminwa pale juu. Yakisha miminwa, wanachukua yule mnyama wanamkata vipande 12, wanachoma, alafu wanaambia Mungu tunaomba amani kwa kuwa ugonjwa umeua tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mabaya yametokea, kwa hiyo ile sadaka inanenewa, alafu ikichomwa moto ukienda juu, manake Mungu amejibu. Kwa hiyo watu wanatarajia, hata kama hakuna dokta, wanategemea watu hawatakufa tena, ugonjwa hautakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka lazima iwe na anwani. Unapotoa lazima utamke. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia madhabahu imeachilia neno lina nguvu, alafu ghafla unasema I connect myself, naenda kutoa, maana yake nguvu ya lile neno inatoka inaambatana na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Takuonyesha kibiblia huku mbele, Yeroboamu aliloga kabila. Alijua wana wa Israeli kuna siku wataamka akili afu atamrudia mtoto wa Suleiman, akaloga makabila 10. Watakatifu, iko hivi, ukiona vitu vinatokea kwenye taifa lako haviko sawa na hakuna mlalamikaji, hakuna mtu anainuka anasema nitasimama kidete, ikibidi kufa nitapigania haki, hakuna mtu wa namna yoyote anainuka kupinga, ni kwa sababu kuna sadaka zinatolewa mwanzo wa muhula. Amina. Muhula wowote wa maisha ya mtu binafsi, ama muhula wa uongozi, ama muhula wa kitu chochote, kuna sadaka zinatolewa, na zikishatolewa zile sadaka zinashika akili za watu, watu wanakuwa wanaridhia chochote. Ndio maana lazima taifa liwe na watu wanaoomba. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri ni kawaida kiongozi anachinja ng'ombe 2000 anatoa sadaka, ama mwanamuziki anaenda alipozaliwa anatoa sadaka ya ng'ombe, alafu akirudi huku ghafla unashangaa amekuwa great.
Ghafla unashangaa yupo midomoni mwa watu. Sio kitu cha kawaida. Zile sadaka zinanena, na popote panapomwagwa damu, roho inaingia kwenye ufuatiliaji, iwe ya Mungu ama ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Popote panapomwagwa damu, natamani watu wangepata uhuru wa kushuhudia. Kuna watu mumu wameshawahi kusali hizo sehemu ambazo zinachinja, na hawachinji kwa jina la Yesu, wanachinja kwa jina la yule mnyama, wanamwaga damu kwa ajili ya kuita waumini. Bwana Yesu asifiwe. Wanafanya hivyo kanisani na deacons wa kanisa wanaenda wanashiriki. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni uchawi kama uchawi mwingine. God is good. Sadaka anayomwaga mtakatifu ni sadaka ya damu ya Yesu. Unapojifunza haya, ambatanisha sadaka zako, matoleo yako na damu ya Yesu. Nitakutajia vitu ambavyo madhabahu inavikubali kama sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ukiwa unavitoa madhabahuni, unavisogeza ukiwa unanena kwamba this is the ninaambatanisha na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba damu hiyo ikaninene kwenye hiyo madhabahu, kila baya ninalonenewa likanikose likapambane na sadaka yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kila baya ambalo linatumiwa likanikose likaguse kwenye hiyo sadaka. Bwana Yesu asifiwe. That is how people pray with knowledge. God is good. Zaburi ya 91 mstari wa 10 na 11. Zaburi ya 91 mstari wa 10 na 11.
Zaburi ya 91 mstari wa 10 na 11, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote.
Sadaka ya Daudi imefungua mlango wa malaika kuingia kazini kumlinda. Biblia inasema hivi, mabaya hayatakupata wala tauni haitakukaribia. Lakini hii imetokana na alichokifanya kwenye huko Samuel. Bwana Yesu asifiwe. Alitoa sadaka akaona watu wanakufa na ugonjwa na sio kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wametoa sadaka ya shukurani popote pale baada ya korona kupita? Watu wengi wamekuwa affected na corona, labda including na wewe, lakini wewe upo hai ndio maana uko hapa. Ni wangapi, ni makanisa mangapi yalifanya ibada za shukurani? Bwana Yesu asifiwe. Unapoona kuna kabila Disemba linakimbia nyumbani na wakifika kule wanatoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Wanatoa sadaka, wanamimina pombe sehemu, kabla wao hawajanywa kuna kitu kinamiminiwa pombe, alafu wanatamka, wanasema nikienda mjini nibarikiwe. Maana yake ni hii, wanakamata malango ya majira mapya. Majira ya Januari wakirudi watu wa excel, watu waanze kufanikiwa. Mtu yoyote ambaye unaona kuna majira fulani yakianza mambo yanaharibika, ni kwa sababu yale majira hayakutamkiwa. Majira lazima yatamkiwe, siku zitamkiwe. Sadaka ya kwenye Kutoka 12:13 ilisimama kama kiondoa nini? Mabaya majira ya usiku. Huyu malaika hakupita muda wote, alipita usiku. Kwa hiyo kuna watu wanasafiri, wanaenda wanatoa sadaka, na ile sadaka inasimama kinyume na nini jamani? Inasimama kinyume na tamko baya kwenye majira. Kwa hiyo akirudi huku mjini, akiingia kwenye biashara zake, Bwana Yesu asifiwe. Akiingia kwenye biashara zake, ghafla unashangaa ana excel. Sio kwa sababu hana adui, no. Maadui wapo, lakini ipo madhabahu ya nyumbani kwao inamlinda. Na ndio maana kila Disemba sisi pia kama kanisa tunakuwaga na ibada za shukurani. Ni wangapi wanakuwa wanajiandaga kwa ajili ya hiyo ibada, kwamba wanasema hata kama hiyo sadaka sinayo mkononi, ninaiombea kuanzia saa hizi, ninaiombea majira ya Januari, ninaiombea majira ya Februari, ninaombea wakati mwaka huu unataka kuanza, niliombea miezi yote 12. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaombea nikiwa serious, nimeshika kalenda, ninaushika mwezi wa kwanza, nasema utaniletea baraka, mwezi wa pili utaniletea baraka, naenda mwezi wa tatu, nikitaka kutoka Roho Mtakatifu ananiambia usitoke, endelea kuombea, najua huo mwezi utakuwa na kitu kigumu. Naomba, unashangaa masaa yanaenda, upo mwezi wa tatu. Ukitoka hapo unaenda mwezi wa nne, unaomba. Kwa sababu gani? Unakamata majira. Bwana Yesu asifiwe. Kufarijiwa ni kitu kingine na uhalisia kutokea ni kitu kingine. Unaweza kufarijiwa kwamba mwezi wa kwanza unakwenda kuwa mkuu. Mwezi wa kwanza unapita, sasa hizi mwezi wa sita. Leo ni tarehe 16, manake mwaka umekatika nusu kabisa, si ndio? Sasa hii ngwe iliyobaki unaikamataje? Lazima uitamkie kupitia damu ya Yesu. Na kushirikisha kitu ambacho nakifanya kila asubuhi. Nilikwambia siku ina malango manne, lazima niashike yote, niyatamke, ataniletea baraka. Lazima niashike yote, nimwambie ataniletea furaha. Kwangu hakuna habari za kushtukiza. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kitakuja kitu cha kushtukiza, lazima niwe nina alert tayari, na Mungu ananiambia kikukute kwenye maombi.
Kwa hiyo asubuhi saa 12 ukiamka unatamkia siku, ama unaitamkia toka saa 6, unaweza ukarudi kulala, lakini siku imeshashikwa na kile ulichotamka. Bwana Yesu asifiwe. Siku imeshikwa na kile ulichotamka. Umesema siku ikawe na baraka. Watakatifu, ukipata alati mbaya sio zote za kuzikubali. Mungu anakushuhudia, labda upo uweponi, anakuambia kuna baya linakuja. Unasema Bwana, mapenzi yako yatimie. No, kuna kipindi Mungu anaachilia wewe utakachosema ndio abadilishe. Hezekia angesema mapenzi ya Bwana yatimie, alikuwa anakufa pale pale. Amina. Mfalme Hezekia alitumiwa nabii wa Mungu, akaambiwa tengeneza mambo ya nyumbani kwako, maana kufa utakufa wala hutaishi. Maana yake nini? Yeye ni mfalme, kwa hiyo tengeneza delegation, angalia ni nani atachukua kiti baada yako, maana wewe huwezi kupona. Hezekia akasema no, this is not my time. Bwana Yesu asifiwe. Biblia anasema akaelekea ukuta, akamwambia Mungu, akamkumbusha mambo aliyofanya. Mungu akamwongeza miaka 15. Bwana Yesu asifiwe. Kuna unabii unaweza kubadilisha kwa maneno yako. Kuna unabii mbaya uliusikia, unaambiwa kwamba kesho litatokea baya kwenye familia yenu, watu hawataoa, watu hawataolewa, mabaya yatawaacha. Unasimama kama Hezekia, unasema kwangu haitatokea kwa jina la Yesu, kwa ndugu zangu haitatokea kwa jina la Yesu. Matamko ya washirikina wanayatamka wakiwa wanajiamini sana, kwa sababu wanayatamka wanayatolea sadaka. Nyinyi ni mashahidi, Jumapili tulipokuwa tunaomba, mapepo yanasema wewe ni mtoto mdogo, haujatoa sadaka tulizotoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wanamaanisha nini wanavyoongea hivyo? Wanaongelea material things. Material things walizozitoa, wanasema material things ulizotoa hazilingani na zetu. Lakini mimi sijatoa, nimetoa more than material, it's the blood of Jesus. Na ndio maana yule mtu anafunguka. God is good all the times. Mungu alijua kabisa thamani na nguvu iliyo kwenye sadaka inavyoweza kuwatesa wanadamu. Ndio maana alipotaka kumkomboa akatoa mtu, akamtoa Yesu. Yesu wakati anatolewa sadaka hakuwa Mungu. Biblia inasema yule mtu Yesu. Na mitume walipokuwa wanahubiri kile kipindi cha mwanzo cha kitabu cha Matendo, walikuwa kila wakihubiri wanaambia watu, yule mtu Yesu mliyemuua, kwa nguvu zake na kwa jina lake ndio tunatoa pepo. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Kutoka 35:29, kitabu cha Kutoka 35:29.
Kutoka 35 mstari wa 29, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Wana wa Israeli wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda, wote waume kwa wake, ambao mioyo yao iliwafanya kuwa wapenda kuleta kwa hiyo kazi ambayo Bwana aliamuru ifanywe kwa mkono wa Musa.
Ambao mioyo yao iliwafanya kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ikikuuma haimaanishi Mungu ameikataa. Sadaka ikikuuma, kinachopiga kelele pale ni ubinadamu. Amina. Humanity yako, yani asili yako inapiga kelele. Asili yako inasema no, don't give this, lakini ndani yako, Bwana Yesu asifiwe. Natoa ushuhuda huu. Kuna mtu wakati tunataka kutoa hizi sadaka za ng'ombe ambazo nimetoa, Bwana Yesu asifiwe, tumetoa na ambaye tumetoa nao, Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu tulimtuma. Wakati tunamtuma, mwenzangu associate pastor akasema ninamwombea huyu kijana kwa sababu tumemtumia yeye kumtafuta huyu ng'ombe, Mungu akamfungulia milango. Bwana Yesu asifiwe. Mlango uliomfungukia sio wa kawaida. Almost nitaka nimshauri nimwambie acha hii kazi, maana naona kila siku inakutesa. Mlango uliomfungukia nimemwambia baki huko. Kama unaweza kuuza ng'ombe 200 kwa mkupuo, baki huko kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaweza ukaitiwa oda ya ng'ombe 200, Bwana Yesu apewe sifa. Shetani ana kawaida ya kufanya uone kile unachokifanya kama hakina maana. Imagine unasumbuka unasumbuka, lakini pap, Mungu amekutumia, umegusa kitu cha madhabahu, inatokea tenda ya 200. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Hiyo ni sadaka ilinenewa, kwa sababu tumetoa ng'ombe, mtu akanena akasema ninaomba asikwame, vitu vyake vianze kutoka. Amenenewa na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Yale mafuta yameshikilia majira, na Roho wa Mungu akaingia kazini, akafungua mlango wa tenda. Bwana Yesu asifiwe. Na aliponishirikisha nikamwambia you have to stand on the altar and testify. Without test there is no testimony. Bwana Yesu asifiwe. Mpo hapa mnapitia test, lakini your test is preparing a testimony. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakuandae kwa jina la Yesu. Our God is a God of speed, not rush.
Bwana Yesu asifiwe. God of speed ndio huyu anayejibu kitu cha actually ukipata tenda ya ng'ombe 200, maana yake nini? Maana yake kitu cha mwaka mzima umekifanya kwa muhula mmoja. Kwa hiyo Mungu kayachukua majira ya mwaka kayatia wapi? Kayatia ndani ya wiki moja. Maanake utasumbuka kuwatafuta wiki nzima, ukiwauza umefanya kitu cha mwaka mzima. Ninaongea kwa jina la Yesu, yaliyoshindikana mwaka mzima yakawezekane kwa wiki moja. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu aliyemuonekania yule mtu akafanya leo tukasimama tukatoa ushuhuda wa mtu kama huyu. Bwana Yesu asifiwe. Akafanya nisimame Jumapili nitoe ushuhuda wako kwa jina la Yesu. Nasema ukatokea ushuhuda wako mkubwa kwa jina la Yesu. Mungu akakushikishe majira. Mungu anaweza akakushikisha majira, na kwa kuwa jamii zetu zimezoea kwamba mtu mdogo hawezi kufanikiwa, kijana, watu watasema kila kitu, lakini I know God is working in Jesus name. Mungu akakushikishe majira yako kwa jina la Yesu. Mungu anaweza kukushikisha majira ya siku hizi zilizobaki kwenye huu mwaka, huu mwezi peke yake. Sio tu, sio miezi ijayo, huu mwezi uliobaki ukaanza kufanya maajabu kwa jina la Yesu. Mtakatifu, shetani akishika majira anayashika kweli kweli. Amina. Ayubu unayemjua aliyekuwa tajiri, Ayubu alikuwa ni kama Bakhresa alivyo hapa Tanzania. Ndivyo Ayubu alivyokuwa katika nchi ya Susa. Vitu vyote unavyoviona vya Ayubu vilipotea within 24 hours. Majira yalishikwa ya masaa 24 yakapoteza kila kitu. Siku moja mtu huyo ameangukiwa na nyumba, siku moja huyo kuna kabila la Waseba limekuja limechukua ngamia wote. Biblia inasema alikuwa na ngamia wangapi? Sio 100, ni 1000. Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo hiyo moja nyumba imedondokea watoto, siku hiyo hiyo moja vitu vimepotea vyote. Kaa upige mahesabu maisha yako, vitu vinapotea kwa muda gani? Utakuja kugundua ni ka season tu fulani, kuanzia mwezi wa 3 mpaka wa 4 mwanzoni, everything seems to be impossible. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna sadaka katika madhabahu zinanena, na zikishanena zinaanza kuchukua vitu kidogo kidogo. Kuna watu nikiwa naombea naambiwa kwamba huyu amezikiwa nini? Kuku. Na walipomzika yule kuku anavyozidi kuoza, wanasemaje? Wanasema kama huyu kuku anavooza kibali chake kipotee. Kwa yule mtu alikuwa anapigiwa simu kwa siku hata 30, anatafutwa, anaambiwa unaweza kufanya kazi fulani, unaweza basi tutafutie hata mtu. Yaani hata watu hawataki kumtafuta mwingine, lakini people believe that if they look for you there is an answer. Wakikutafuta wewe kuna jibu. Ghafla zinaanza kupungua, zinaanza kupungua. Ulikuwa unauza unaanza kusema no, ngoja niache tu, ngoja niache, kwa sababu after all sasa hizi soko limekuwa gumu kwa wote. Wewe sio wote kwa jina la Yesu. Ukiokoka ukiwa na Mungu wewe sio wote. Ndio maana sisi tumetiwa mafuta, hatujui wa shetani wanatiwa nini, lakini we are anointed. Anointing maana yake kulainisha palipo pagumu. Na Yesu wakati anakuja anasema I am anointed. I am anointed for the poor. Sikiliza, Biblia ya Kiebrania pale kwenye poor imeandika humble. I am anointed for those who will listen. Yani watakaonipokea ndio ambao nimekuwa anointed kwao. Anasema nimekuja kwa ajili ya kufungua macho ya vipofu, nimekuja kwa ajili ya wasioongea, nimekuja kwa ajili ya viwete, lakini kwanza I am anointed for them. You are anointed for wealth in Jesus name. You are anointed for prosperity in Jesus name. You are anointed to be holy in Jesus name. Mungu amekupaka mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, ni kweli unyakuo umekaribia, lakini Mungu, Biblia inasema ni Mungu mwenye wivu. Kana, neno Jehova Elkana maana yake ni Mungu mwenye wivu. Hawezi akakubali kila mfano mzuri wakatolewa watu wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi akakubali wapishi bora Tanzania. Ukitaka mpishi mzuri unaambiwa mtafute yule dada ambaye ana tattoo ya chatu hapo kwenye bega, alafu ana nywele nywele hivi ameweka mableach. Bwana Yesu asifiwe. Ah, yule dada anayetukana, anasema yes yes, anapika vizuri sana. Kwa hiyo hata watu waliokoka wanakubali kwamba ana sifa mbaya, lakini she does best. No, huyo sio Mungu. Anataka wapishi wainuke ambao watasema kabisa yule dada anayeombaomba yule ndo anaweza kupika vizuri. Watu wanasema haya, muite huyo huyo. Unakuja, lazima sifa nzuri zisambae kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio Mungu. Wakiulizia mpambaji anayepamba vizuri nani, wasiseme tena ni yule dada aliyekengeuka. Wanasema no, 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 no. Ah, sasa tumleteje huyo? Anasema mleteni, lakini akipamba yeye unajua anapamba vizuri eh? Wanasema okay, anyway mlete. Bwana Yesu asifiwe. Shughuli akipendwa, anaingia mtu ukimwangalia unajua ni jangili.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia mapambo yake ni mazuri kweli kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Hii imeendelea kwa muda, lakini sio kipindi cha utukufu wa mwisho. Utukufu wa mwisho, Mungu anataka watakatifu wajikatae, watakatifu wasiwe wavivu. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu wakawe na mikono miepesi. Fuatilia kwenye Biblia ni mtu gani ambaye Mungu alimsifia kwa uvivu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa na watu wanaitwa mighty men of King David. Biblia inasema katikati yao kuna watu walikuwa wanakimbia kama kulungu. Kulungu ni swala. Abneri akiwa na miaka 85 alikuwa anakimbia kama swala. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inawazungumzaje watoto wa Gadi? Watoto wa Gadi, Biblia inasema watoto wa Gadi ni hodari milimani, wanakimbia milimani kama swala. Maana yake nini? Wakati wa majaribu ukihisi kwamba amekosa pesa, unashangaa ile frame uliyokuwa unaitamani kaishika yeye. Majaribu ndio yale milima inaongelewa, na Biblia inasema watoto wa Gadi ni hodari kwenye milima, yani teremko. Wakati watu wengine hawana pesa, wakati dai na maisha magumu, wakati jua ni kali, wao ndio wanauza kuliko watu wowote. Wakati wengine wanaumwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa John G. Lake. Huyu mtumishi kipindi chake wakati anafanya huduma ilitokea ugonjwa kama corona hivi, na watu walikuwa wanakufa kuliko corona. Huo ulikuwa ni kwamba ukitoka tu nje, upepo ukipita unakufa hapa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Huo ugonjwa ulikuwa mbaya, lakini John G. Lake akajitolea kuwa anaokota maiti barabarani, akawa anajitolea kusaidia kama watu wa Red Cross. Watu wakamwambia G. Lake utakufa, akasema sio mimi na sio huyu Mungu nayemtumikia. Mwenzenu nikiwa katika kuokota pia ninakuaga katika kuhubiri. So I preach for people. Basi akapata na kibali cha kuhubiri, lakini watu wakawa wanazuia kumkusanyikia. Akaenda tena kuomba kibali, akasema ninawahubiria pia hawawezi kufa. Watu wakajua ni masiara. Akawa akisimama kwenye mikutano watu hawafi. That is United States. Marekani hapo mtu alikuwa anatembea bila barakoa bila nini. Huo ugonjwa ulikuwa ni mbaya kuliko corona. Na alikuwa yeye hagusu. Kwa sababu gani? Yeye ni sadaka. Na prosper. Machozi yako yasiyo uchungu yakawe sadaka kwa jina la Yesu. Maisha yako yakawe sadaka kwa jina la Yesu. Kwa nini kuna mtumishi wa Mungu unasema I say huyu mtu ni great sana? Ni kwa sababu kila anavyoomba, kila anavyofunga, kila anavyojikataa kwa ajili ya Mungu anafanyika sadaka, anafanyika sadaka. Na unavyozidi kuwa sadaka ndio unavyozidi kuwa majibu. Bwana Yesu asifiwe. Unavyozidi kujidhabihu, kujisadaka, ndio unavyozidi kuwa majibu. Leo kuna watu wana confidence, wanashinda saluni, lakini wanajua wakimpigia simu mume wako muda wowote wanampata na atatoa kiasi chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kinachowapa confidence ni sadaka. Kuna sadaka wametoa kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Natamani sana tuanze kuwa na semina za wanaume. Many men are not safe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume wengi hawako salama na wanahisi wako salama. Msikia mtu anasema somewhere anasubiri amalize kujengewa jumba. Bwana Yesu asifiwe. Afu amuue huyo bwege anayemjengea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna mtu sasa hizi anafanya kazi kwa bidii, ila kuna watu wanamtunu. Wanamtunu, amemgeuza mdoli, wanashinda naye ndani. Anayemhakikisha hivyo ni mganga ambaye yuko huko Tanga, anamtolea sadaka. Anamnenea, anasema kwamba asimkumbuke mke, asimkumbuke nani, anikumbuke tu mimi, na nyumba ikiisha akishaniandika nikitokea kwenye hati. Bwana Yesu asifiwe. Bwege yuko sasa hizi bandari anapiga mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Afanya kazi kwa bidii. Lakini nataka niwaambie, kama watu walioolewa, kama wamama hawatajua kuwaombea waume zao kwa sadaka, hawatajua kuwatoa kwenye vilinge kwa sadaka, hawatajua kuwaleta mbele ya madhabahu, kukaa hapa kulia, kumwambia sehemu iliyodondoka machozi yangu ndio Disemba mwaka huu tutakapokuwa na family day, na mume wangu atakuwa hapo kwa jina la Yesu, atakwepo hapo madhabahuni na mimi kwa jina la Yesu. Ukiingia kwenye maombi ya namna hiyo, kule alipo kunaanza kuwa na faraka. Bwana Yesu asifiwe. Wanaanza kufarakana kule nje ghafla. Bwana Yesu apewe sifa, na atakuja hiyo sehemu kwa jina la Yesu. God is good all the times. Sadaka inenayo. Fungua pamoja na mimi Matendo 12 mstari wa kwanza. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza.
Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza, nitasoma kwa jina la Yesu. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatendea mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mabaya yanajirudia kwenye familia, kwa mfano kuna sehemu napajua kila ukifika mwezi wa mfungo wa dini ya wenzetu kuna mtu anakufa. Na ni himaya hiyo hiyo. Kila ukifika mwezi wa mfungo siku tatu za mwanzo kuna mtu anakufa na wa kike.
Yaani wanajua kabisa kwamba kuna mtu atakufa mfungo ukiwa unaanza tu. Kwa hiyo panapo majira yale yale vitu vinajirudia, kwa sababu kuna madhabahu ilitolewa sadaka ikashikilia majira. Kwa hiyo majira ya mfungo yakifika, ile madhabahu ina demand damu. Kuna familia watu wanajua kabisa ikifika mwezi wa 5 wa 6 misukosuko inakuwa mingi, misukosuko watu wanakosa pesa. Kuna familia watu wanajua kabisa ikifika kipindi cha kupokea mshahara, Bwana Yesu asifiwe, hata kama gesi ilikuwa robo tatu lazima iishe. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, hamjakutana nayo mazingira kwamba umepata 60,000 na unajua kabisa mtungi ulikuwa mzito wakati unaubeba ulibana hivi miguu. Na ukipata ile hela ghafla ile gesi imeisha, na ukienda kuziangalia unit zimeisha, na ukiangalia vitu ambavyo vimeisha ni vya kweli, ukiviona ni vya kweli, unit zimeisha, alafu ghafla katoto kako kanachemka joto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtakatifu, utaacha kipi ufanye kipi? Vyote ni vya muhimu, lazima uanze na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa njiani umempeleka mtoto, huku nyuma dada yako wa kazi anakuambia kwamba umeme umekatika na wewe hutaki kukaa bila umeme. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ulipe, na ukirudi unarudi na gesi, pesa imeisha. Makofi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Pesa imeisha kweli kweli, na vyote ulivyofanya ni vya maana. Kuna roho zipo katika majira zinapigana na watu watakatifu. Kuna watu wanapoteza asset tangible kabisa, kitu kinachoonekana, kitu ambacho kingeingiza pesa kinapotea physically. Kuna vitu vinapoteza physically. Where are your angels? Bwana Yesu asifiwe. Malaika zako wako wapi? Anza kuamuru malaika zako. Bwana Yesu asifiwe. Nikipitia changamoto yote nikiwa nimekaa ndani naangalia kwanza kwenye kona, maana nawajua wapo. Naambia labda mmesahau majukumu. Amina. Labda mmesahau majukumu. Hampo humu kukaa kwenye kona. Amina. Mnakaa karibu na bosi, maana ni kwa kupitia mimi nyinyi ndio mmepajua duniani. Bwana Yesu asifiwe. Access peke yake ya wewe kuja duniani ni mimi. Access ya malaika Mikaeli kuwepo ni lazima, ni kwa sababu ya majeshi yake yawepo, yani linde mimi. Bwana Yesu apewe sifa. So I command you in the name of Jesus. By the blood of Jesus you have to protect me. Bwana Yesu asifiwe. Sipotezi vitu kwa jina la Yesu. Sipotezi asset kwa jina la Yesu. Tangible asset inapoteaga vipi? Ni kwa sababu kuna enemy anaonekana kabisa. Amina. Kitu kinachoonekana jamani hakipotezwi na adui asiyeonekana. Amina. Kinachoonekana kinapotezwa na adui anayeonekana. Kuna adui anatumwa na anakuja na mkono wa damu na nyama, anaondoa kitu kabisa sehemu yake. Na unajikuta umerudi nyuma, umerudi hatua zile zile ambazo ulikuwa mwanzoni. You start to struggle again. Kwa sababu kuna sadaka zinazonena. Spirit haingii kazini pasipo kusikia tamko. Bwana Yesu asifiwe. Spirit yote ya Mungu, ya shetani. Na ndio maana katika vitu Mungu anavyotumia sana kufanya kazi ni tamko lako utakachosema. Na ndio maana kwenye Ezekiel 37 kwenye ile habari ya dry bones, Bwana Yesu asifiwe, Mungu alikuwa anaweza kuamsha lile jeshi mwenyewe, lakini alimwambia Ezekiel, waona nini? Kaambia naona mifupa. Unasemaje? Anaambia mimi sijui, we Bwana wajua. Kwa sababu gani? Upeo wa Ezekiel umefika mwisho. Anaambia Bwana wewe ndio wajua. Bwana anamwambia itabirie mifupa. Kwa sababu gani? Nataka kusikia tamko la mwanadamu. Maana mandate ya Mungu duniani pia amemwachilia mwanadamu, amemwachilia mwili. Kwa hiyo anaambia tamka, naye akaitamkia uhai ile mifupa, ikawa jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa watu wakainuka. Mungu alikuwa anasubiria tamko. Kwa nini wewe unatoa sadaka kimya kimya? Bwana Yesu asifiwe. God is good. Mstari wa 5 nilikwambia maombi ni sadaka. Nenda mstari wa 5.
Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5 inasema, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Kwa hiyo kanisa lilikuwa lina session maalum kabisa kwamba maombi ya kanisa ya mwezi mzima ni kwa ajili ya Petro. Anayefungua maombi, anaye praise, kila mtu anaomba kwa ajili ya Petro. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kanisa likaomba kwa bidii, maana yake kanisa lijidhabihu likatoa sadaka inaitwa maombi, na Petro akaachiliwa gerezani na malaika. Bwana Yesu asifiwe. Na kufundisha haya mtakatifu mimi nimeyafanyia mazoezi. Kuna kipindi unaiombea sadaka just for protection. Shida ni kwamba kuna sadaka tukizitoa tunaanza kupiga mahesabu, sema Mungu, ile sadaka ilivyokuwa kubwa, hii ikanilinde, hii ikaniletee mume, hii ikanipe nyumba nyingine, kwanza hichi chumba nimechoka kukaa, kwa hiyo nataka chumba kingine, hii ikanibadilishie chumba, hii. Bwana Yesu asifiwe. Be specific in Jesus name.
Amina, be specific. Mtakatifu, unaweza ukashika sadaka yako ukasema, kwa sadaka hii ninatamka kama ambavyo naiweka kwenye madhabahu, nafsi ya mtoto wangu ambaye hataki kusikia habari ya Mungu ninaishikamanisha na hii madhabahu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila linaloendelea kwenye hiyo madhabahu linamuhusu na yeye, kila baraka inayotamkwa inamuhusu na yeye, kila jema linaloachiliwa linamuhusu na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla ukitamka vile, nguvu ya ile madhabahu inamfuatilia mpaka ndotoni. Watakatifu, inakuwaje unamuota mtumishi ndotoni? Ni kwa sababu ulitoa sadaka kwenye madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu wa ile madhabahu, nasema Mungu wa ile madhabahu, awe wa kweli awe wa uongo, Mungu wa ile madhabahu anapokuja kwenye ndoto kukutembelea, anakuja na image ya yule mwenye ile madhabahu. Maana wewe hujui sura ya Roho Mtakatifu, hujui sura ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapotoa sadaka kwa nabii wa shetani, roho ya shetani inakuja kupitia sura ya yule mtu, inafanya attachment, umsahau. Kujitenganisha pia, unatoa sadaka kwenye madhabahu ya Mungu, unasema nafuta image ya shetani, nafuta image fulani kwenye kichwa changu. Machozi hayawezi kufuta sadaka. Bwana Yesu asifiwe, mpaka yale machozi yakiwa sadaka. God is good all the times. Hapo pameeleweka kweli? Ayubu 38:11 12. Ayubu 38:11 12. Mungu anataka akufundishe kitu kuhusu majira na nyakati zinavyoshikiliwa kupitia tamko.
Ayubu 38 mstari wa 11 na wa 12, nitasoma kwa jina la Yesu. Nikasema, utafika mpaka hapa, lakini hutapita, na hapa mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Mstari wa 12. Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeajulisha mapambazuko mahali pake?
Bwana Yesu asifiwe. Anasema umeamuru asubuhi tangu siku zilipoanza. Maana yake mstari wa 11 anasema utafika mpaka hapa lakini hautavuka. Lakini hilo tamko lilitamkwa kwenye majira, kwamba kuna majira yatakapofika utataka kufanya prosperity. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku zinafika kwako mtakatifu, unasema mbona nimekaa nimezubaa sana, sina kitu fulani, sina kitu fulani, sina kitu fulani. Maana yake majira yanataka kubadilika. Na majira yakitaka kubadilika, Mungu analeta uncomfort ndani yako. Unaanza kuona kila kilichokuzunguka kama hakina maana. You start demanding more. Unaanza kudemand zaidi, unataka zaidi, unaambia Mungu badilisha kitu fulani, ninatamani kitu fulani kibadilike. Biblia inasema utafika mpaka hapa lakini hautavuka. Maana yake tamko linaweza likawekwa kwenye sadaka ikatolewa, ukafika hatua fulani usivuke. Ukiona kuna hatua imekuwa ngumu sana, rudi nyuma, iombee kupitia sadaka, weka katika madhabahu, alafu uone unavovuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Zaburi ya 55:17. Zaburi ya 55:17.
Zaburi ya 55:17, neno la Mungu linasema, jioni, asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua, naye ataisikia sauti yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Daudi anataja majira. Mtunga Zaburi anataja majira, anasema jioni, asubuhi, adhuhuri nitalalama, nitatoa sadaka ya maombi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nitatoa sadaka ya maombi, na kwa sababu ya hayo maombi basi kuna kitu natarajia kibadilike. Ni kitu gani? Ni utawala ambao ulikuwa unamkandamiza wa Sauli, na alikuwa anajua anaenda kukalia yeye kiti, akawa anakitolea sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ukipita kwenye biashara frame umeipenda, labda hauna pesa. Bwana Yesu asifiwe. Umeulizia, umeona, mbona nikisema hauna pesa amuitikia amina? Bwana Yesu asifiwe. Umeiona frame iko prime area, imekaa vizuri, unasema naitaka hii. Amina, naitaka. Ukienda kuiombea, itolee sadaka, ishike kwa sadaka, ifunge kwa sadaka. Sasa usiifunge kiroho mbaya, ifunge kwamba Mungu unaishikilia mpaka mwisho wa mwezi, maana natarajia mwisho wa mwezi na milioni hizi. Bwana Yesu asifiwe. Na ile mbili unayoitarajia pia unaiombea kimaombi ya hivyo, maombi ya kujidhabihu, ya kulalama majira kwamba mwisho wa mwezi huu na uhakika hii mbili naipata. Kwa hiyo unaishikilia ile frame, ghafla wanakuja watu ambao wanaweza kulipa muda huo huo, wanaitoa kasoro, sema ah, lakini sijaipenda sana, nitarudi. Wanarudi mwezi ujao, umeichukua kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukienda kwenye interview mkiwa mnakaribia ile level ya mwisho kabisa, shetani anataka kukudisappoint level ya mwisho. Anajua ukiwa disappointed pale huwezi kusimama tena.
Na hilo ndio eneo ambalo linatolewa sadaka inenayo. Kwa hiyo mtakatifu, unajua kutoa unatoa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, unanenaga? Unatamkaga? Mungu, kwa sadaka hii nashikilia majira ya wiki ijayo yote, nashikilia majira, ikibidi wachaguliwe watu wawili na mimi nipo katikati yao kwa jina la Yesu. Kibali changu kirudi na kiwe kikuu kwa jina la Yesu. Twende kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 4. Upasikilize hapo kwa makini, kuna kitu Mungu anataka ujifunze. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 7.
Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 7, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Mstari wa 6, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Mstari wa 7, kama ukitenda vyema hutapata kibali.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametoa clue ya kupata kibali, lakini kuna watu wanakiomba kibali afu wanarudi kulala, kwamba Bwana achilia kibali, kile kibali ulichonipa zamani nilikuwa nasalimiwa sana. Oh Bwana, Bwana amekiachilia. Umetenda vyema baada ya kibali. Bwana Yesu asifiwe. Umetenda jema gani baada ya kibali? Mstari wa 7 unasema ukitenda vyema utapata kibali. Watakatifu, msikubali siri zilizopo kwenye Biblia zikatumiwa na watu ambao hawajaokoka na wakapata kibali. Kuna watu sasa hizi kama hujajua, hawana nyimbo mpya, hawana update mpya, hawana kinachoweka juu. Kinachoweka juu ni kibali walichokitafuta kwa jema wanalofanya. Kuna jema wanafanya, wakisikia mtu fulani anaumwa, wanasimama naye katika ugonjwa wake. Wakisikia mtoto amekosa uniform wanatoa, na hawana Mungu wanatoa. Hizo ni formula ambazo ni za ulimwengu. They are laws of this earth. Ukizifuatisha hata kama hujaokoka, kibali unacho. Wakisikia kuna wajane na yatima kituo hakieleweki, hakina fence, wanaenda wanapiga fence. Bwana Yesu asifiwe. Wakisikia kuna sehemu hakuna nyumba ya ibada, wanaenda pale wanasema mimi nitachanga kiasi fulani, wanataja kikubwa. Wakija nyuma huku wanamwambia sasa, mkuu, kuna tatizo limetokea hapa, akaunti zangu wamezifreeze, kwa hiyo nitatoa kiasi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Wanasimama mbele ya watu, wanaahidi mambo makubwa, wanakamata vibali. Wanakamata vibali. Wanavyoendelea kutajwa kwa watu, wanaingia kwenye mioyo ya watu. Siku ikija wakigombea, wamekubalika. Na nawaambia hichi kitu ni cha kweli. Kuna watu wanasimama mbele wanasema nitachanga hapa milioni 200. Watu wanashangilia, wengine mpaka wanavua mashati. Bwana Yesu asifiwe. Wakishamaliza vile wanaenda kule nyuma wanaambia sasa akaunti yangu wameifreeze hapa sasa hizi, wamenipigia simu. Kwa hiyo wamegundua kwamba kuna Constantine anajieleza. Anaongea uongo na kweli, alafu anasema nitatoa milioni 50. Ile 50 inachofanya watu walishasikia 200, alishaingia kwenye mioyo, wanaingia kwenye mioyo kwa tekniki. Kibali kinatafutwa hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kibali kinatafutwa hapa hapa. Kuna watu wapo humu ndani wana vibali vya mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie mtakatifu, kama ni wewe, kuna siku utapeleka msaada kwa watu ambao hata sisi wametuzidi. Mpaka sisi tunashangaa huyu anatokaje hapa anaenda kutoa msaada sehemu kama sehemu fulani, lakini kumbe anajua kabisa nina kibali cha mataifa yote, hata kama taifa langu ni dogo, nimeenda kusaidia yatima waliopo Marekani. How comes? Lakini kumbe mtu anakamata vibali vya mataifa. Lile taifa kuna watu wameingia kwenye mioyo yao. Jifunze kwa mtini. Biblia inasema jifunze kwa taifa la Israeli. Kuna kipindi utaenda kusaidia. Wakati tunatoa charity tutakuwa tunaenda vituo vyote, si ndio? Vya Wakristo, tunaenda na vituo vya Waislamu, tunaenda na vya wapagani. Tunashika mioyo ya watu wote. Ukitenda vyema utapata kibali. Abili alitenda vyema akapata kibali kwa jina la Yesu. Kama una kibali, angalia kuna jema gani linatakiwa, utakaa kwenye mioyo ya watu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sadaka inayoamsha kibali, kuna sadaka inayozima kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sadaka ikitolewa huna kama ulikuwa na kibali kinaanza kupungua na kupungua na kupungua na hautajulikana tena. God is good. Vitu ambavyo vinaweza kutolewa sadaka, vitu ambavyo unaweza kutoa sadaka. Cha kwanza ni pesa. Cha pili nasema damu, lakini niwe specific, sio damu ya kitu chochote, ni damu ya Yesu. Amina. Ni damu ya Yesu.
Ambayo wewe pia unaweza ukaihold ukatoa damu ya Yesu kama sadaka kwenye familia, ukasema kwamba kama watu wanakuwa maskini kwenye familia yangu, nachora mpaka kwa damu ya Yesu. Mimi nasimama kama kuhani, familia yangu haitakuwa maskini, ndugu zangu wataanza kuinuka. Unatamka kwamba nimetoa sadaka ya damu ya Yesu kupitia neno langu, kupitia maombi yangu, ama kupitia pesa yangu hii, ninawatolea sadaka familia yangu. Kwa hiyo cha kwanza ni pesa, cha pili ni damu. Lakini kwenye damu kuwa specific, andika ya Yesu. Cha tatu ni mali, tangible items, mazao. Cha nne mifugo. Cha sita nafaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mali kumebeba vitu vingi sana. God is good. God is good all the times. Na unapotoa sadaka ya vitu hivyo, unanena, unaongea kwamba Mungu, nimetoa nafaka nisiishiwe nafaka, nimetoa mali nikawe na mali. Bwana Yesu asifiwe. Mali yangu ikaongezeke. Muongeleshe Mungu kupitia shuhuda zilizotokea kwenye madhabahu yako. Bwana Yesu apewe sifa, kwamba Mungu, nimetoa mali, mali yangu ikaongezeke. Na hivyo ndivyo ambavyo mabaya yanaepukika. Kuna mabaya yanakuwa planted na neno na sadaka. Hauwezi ukayatoa na neno peke yake, lazima sadaka ihusike. Bwana Yesu asifiwe. Kuhani wa familia ukawe na maarifa ya tofauti. Amina. Kuhani wa familia ukawe, ukiona watu wanakuletea mzigo mzito wewe peke yako, lazima ujue kuhani wa familia ni wewe. Unaweza usiwe wa kwanza, lakini you are the least. Yani kwenye list you are, but by no means you are the least. Watu wanajua kwamba huyu ndio atakayetuvusha. Hata wakikaa wasipokuongelesha, wanajuaga kabisa nikikwama siku fulani fulani atakuwa msaada kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakusimamie katika hilo eneo sana. Kuhani wa Mungu wa kweli lazima aombe kimaarifa. Watakatifu, hakikisha kwenye maombi yako unakuwa na shabaha. Amina. Naongea hivi kwa sababu tukishaweka lengo kwamba tunaomba lisali moja, kuna watu wanapambana kweli. Anasema dakika 7 za kwanza nitakuwa tunaita Yesu. Kwa hiyo dakika 7 za kwanza Yesu, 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 Yesu. Dakika 2 zinazofuata anasema naomba, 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 Bwana, Bwana, Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na neno Bwana alichoshi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuwa unanesa Bwana, Bwana, Bwana. Unakuja kuangalia ukishamaliza kunena kwa lugha, ukishamaliza kuomba, haujasema mambo mengi, labda umesema tu Yesu Bwana, naomba ukaweze kunilaza salama. Lisaa limeisha. Sasa usimalize lisaa lako hivyo. Paulo alitupa siri, alisema nitaomba kwa roho, nitaomba kwa akili pia. Naongea na watakatifu ambao ni wepesi kuitikia, lakini unfortunately labda kuna uvivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa mvivu unatumia mbinu gani? Kama umejaliwa kunena kwa lugha unasema hapa hapa. Kwa kuwa Roho anafanyaje? Anatunenea zaidi ya tunavyofanya nini, tunavyoweza kutamka. Kwa hiyo mara nyingi Roho pia anaweza akatamka kupita kiasi, akatamkia mwisho wako, of which is good. Unatamkiwa mwisho mwema, lakini hapa katikati unapita kwenye vumbi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiomba kwa akili kwanza, yale maombi yana, sipingi kunena kwa lugha, nanena kwa lugha kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alisema ninanena kwa lugha kuliko nyinyi nyote. Paulo alisema hivyo, lakini kuna kipindi alikuwa ana address mambo kwamba Baba, katika jina la Yesu, kwa sadaka hii ninaushika mtaa huu, kila jema kwenye mtaa wangu litaenda kwenye duka langu. Ninaelekeza wateja wa mashariki, kaskazini, kusini na magharibi kupitia damu ya Yesu yenye kibali. Sehemu ya damu ya Yesu yenye kibali ikafanyike kibali ndani yangu kupitia hili duka. Kila ninapokaa watu wakanunue, kila ninapoposti watu wakaagize, katika jina la Yesu Kristo. Wateja wanaoulizia halafu wanasema nitakucheki, wasiwe wangu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa unaomba hivyo uwaelekezi kwa mwingine, amina, hiyo ni roho mbaya. Kwa sababu labda kuna mwenzako aelewi maombi, kwa unasema wateja ambao wanauliza hawanicheki waende kwa Dorisi, kwangu hapana. Usielekeze hivyo, mwambie Yesu, ninaomba vitu vyangu vikafike maturity. Sikia, Malaki 3:10 na 11 ilisema hivi, ilisema kwa ajili yenu nitamkemea anayekula, alafu matunda yenu, yani mizabibu yenu hamtavuna premature. Maana yake majibu yenu hayatatokea katikati yakawa disappoint. Nitahakikisha mnapata majibu mpaka mwisho. God is good all the times. Wafalme wa pili wa kwanza sura ya 12 mstari wa 33 tunapokwenda kuomba.
Wafalme wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 33, nitasoma kwa jina la Yesu. Akatoa dhabihu juu ya ile madhabahu aliyoifanya katika Akawaamuru wana wa Israeli waishike sikukuu hiyo, akapanda kuiendea madhabahu ili kufukiza uvumba.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu anaitwa Yeroboamu, ni mtoto wa mtu anaitwa Nebati. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni mfanyakazi wa ndani wa Mfalme Suleiman. Alienda kwenye madhabahu ya Betheli ambapo watakatifu wa Mungu walikuwa wanamuona Mungu pale. Unakumbuka nilifundisha hapa Betheli, malaika walionekana wanapanda na kushuka. Alipofika pale akapazima, akaweka sadaka ya ng'ombe, ng'ombe wa kutengeneza. Kwa hiyo watakatifu wasimsikie Mungu, yeye akawaloga watu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akawaloga watu, akawaloga watu wa Mungu. Kwa hiyo makabila 10 ya Israeli yakawa mateka wake. Akisema kitu wanafanya, akisema tunauza bandari anauza. Bwana Yesu asifiwe. Anauza kwa sababu gani? Kwa sababu watu nafsi zimeinamishwa, watu hawawezi kuamua wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakiamua, mmoja akisema twende barabarani tukaprotest, wengine wanasema nenda kaprotest kwa niaba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo hayaendi hivyo. Siku ukisema kwamba mtu fulani amekosa haki yake, kwa hiyo mwache aipiganie mwenyewe, kuna siku utaikosa wewe, alafu utaona itakavyouma kujisimamia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa Yeroboamu amefanya alichofanya Yezebeli, kaloga taifa, kaloga watu, kafunga watu, watu wameinama, makabila 12 yameinama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka ukajifunze, na ametumia image ya ng'ombe. Nitakufunulia andiko lingine uone alichokifanya Haruni, akatengeneza ng'ombe wa dhahabu, na yeye akafanya hicho cha akatengeneza ng'ombe wawili, mmoja akamweka kabila la Dani, mwingine akamweka Bethlehemu, akamweka Betheli, ili watu wasimsikie Mungu. Tunakwenda kuomba. Amina. Mwambie Mungu juu ya sadaka yako, usiitoe kimya. Mwambie Mungu juu ya kile unachoenda kuachilia kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kama tungepata kitu kingine cha kusimama hivi, tungesimamisha pale mwisho. Amina. Sijui imekaa sawa kwa wale ambao wanaondoka labda wanawahi katikati ya maombi, si ndivyo? Labda kuna sehemu wanawahi, waachie pale pia. God is good all the times. Mungu akakusaidie ukaziombee sadaka zote huko nyuma ambazo uliwahi kuzitoa kibubububu. Mwambie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na sadaka sio hela uliyopoteza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu labda ulitembea ukadondosha 10,000, usiombee leo kwamba Mungu naiombea ile sadaka niliyoidondosha Mwenge. Ile sio sadaka ulidondosha. Amina. Tuna namna hiyo ya kujifariji. Kuna hela fulani ikipotea, mazingira fulani yakikuuma, unasema basi Bwana Mungu ninaitakasa na ile ile. Usiitakase, alishaokota mtu akapata riziki yake ile siku. Amina. Yes. Fungua moyo wako tunapokwenda kuomba. Wakati tunasimama, msomaji wangu, nenda Samuel, Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 12 kuanzia 25 mpaka 30.
Wafalme wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 25 mpaka 30, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Ndipo Yeroboamu akajenga Shekemu katika milima ya Efraimu, akakaa huko. Akatoka huko akajenga Penueli. Yeroboamu akasema moyoni mwake, basi ufalme utairudia nyumba ya Daudi. Mstari wa 27, kama watu hawa wakipanda kwenda kutoa dhabihu katika nyumba ya Bwana huko Yerusalemu, ndipo mioyo ya watu hawa itamrudia bwana wao, yaani Rehoboamu mfalme wa Yuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeroboamu anasema moyoni mwake, anasema watu wakienda kutoa sadaka Yerusalemu, mioyo yao itageuka, itamrudia mtoto wa nani? Mtoto wa Suleimani. Kwa hiyo watu wataamka akili zao wakitoa sadaka. Kwa hiyo ninawawahi kabla hawajatoa sadaka, naenda kuwatolea sadaka kwa shetani. Endelea kusoma.
Mstari wa 27, kama watu hawa wakipanda kwenda kutoa dhabihu katika nyumba ya Bwana huko Yerusalemu, ndipo mioyo ya watu hawa itamrudia bwana wao, yaani Rehoboamu mfalme wa Yuda, nao wataniua mimi na kumrudia Rehoboamu mfalme wa Yuda. Mstari wa 28, kwa hiyo mfalme akafanya shauri, akafanyiza ng'ombe wawili wa dhabihu, akawaambia watu, ni vigumu kwenu kupanda kwenda Yerusalemu. Tazama, hii ndiyo miungu yenu, enyi Israeli, iliyowapandisha kutoka nchi ya Misri.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia kwenye ulimwengu wa roho ukiota ng'ombe maana yake ni mizimu. Ukiota ng'ombe ni mizimu. Hii sauti ya Yeroboamu labda kama ulishawahi kuisikia, si ndio? Aliongea mtu anaitwa Haruni, alitengeneza ng'ombe wa dhahabu, akawaambia wana wa Israeli, huyu ndio aliyekutoa wapi?
Aliyekutoa Misri. Maana yake usimfuatilie tena Musa kwa sababu tunahisi amekufa huko mlimani. Na huyu naye anaenda anawaloga watu kwa hawa wa ng'ombe. Anatumia hizo ng'ombe kuloga watu. Na ukisikia akajenga Penueli. Penueli ni wapi? Penueli ni pale ambapo Yakobo alipigana mieleka na malaika. Kwa hiyo palibaki madhabahu, ndio pakaitwa Penuel. Penuel maana yake kuona uso wa Mungu. Amina. Penuel maana yake seeing the face of God. Kwa hiyo pale Penueli ambapo Yakobo alipigana na malaika palikuwa pana uwepo, kafika pale pia akajenga madhabahu ya shetani, ili kila ambayo ni kumbukumbu ya Mungu wa kweli hiyo ipotee katika sura za watu, ili atakapowatawala watawale kweli kweli, kabla ya watu wenye akili timamu kukuta wanaahirisha tu mambo wako tu. Ni kwa sababu kila sehemu inayotakiwa isimame madhabahu ya Mungu pamezimwa. Nasema sisi hatutazimwa kwa jina la Yesu. Amina. Tutaendelea kukemea na kukemea, bandari yetu irudi kwa jina la Yesu. Kama wamelogwa wamelogwa wasiotamka, wewe tamka kwamba sisi hatujauza bandari, kauza mtu mmoja kwa jina la Yesu. Amina. Uwe unatamka kwamba sisi hatujaiuza na huo mkataba ni batili kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kanisa likemee. Na wewe kama umeinamishwa ni hatari sana. Lakini nataka nikwambie kabla, na ndio maana unaweza kukuta mtu ana kiburi kikubwa sana. Nyinyi mnaendelea kuongea, yeye haongei, kwa sababu anajua kabisa nilishawazika, nilishawafunga, nilishawatolea sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na nitaanza kuamua mambo kama Mungu kwao. No, it is wrong in Jesus name. Nasema it is wrong in Jesus name. We are aware and awake. Tunaona na tuko macho, na sisi ni kanisa la uamsho. Tunalaani kwa jina la Yesu na tunamtoa Yezebeli kwenye nafasi kwa jina la Yesu. Tunafuta hiyo roho kwenye taifa letu kwa jina la Yesu. Na Mungu akarudishe vijana wengi wa kiume waanze kurudi kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Natamka kwenye kanisa letu tutakuwa nusu kwa nusu, wanaume wawepo, wanawake wawepo kwa jina la Yesu. Wakawepo watu wa maana wengi kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akaanze kuamsha watu. Bwana Yesu apewe sifa. Uamsho ukarudi kwenye mioyo ya watu. Kumbuka kutolea sadaka watoto wa kiume wa taifa hili. Amina. Kumbuka kuwatolea sadaka watoto wa kiume. Bwana Yesu apewe sifa. Ni hatari sana wadada mkikaa watatu afu mkaanza kumwongelea mwanaume mbea. Amina. Mnasema yule kaka mzuri, unasema we. Mwenzako mmoja anasema we, hakuna mtu mbea kama yule. Hiyo sio asili ya wanaume. Bwana Yesu apewe sifa. Waombee vijana wa kiume kwa jina la Yesu. Amina. Waombee vijana wa kiume kwa jina la Yesu. Sio kawaida vijana wa kiume wakawa wamezagaa huko nje hivyo. TV ikiwekwa hata kama iko barabarani inajaribiwa tu, watu wanaenda wanachukua mabenchi wanakaa pale, wanajua utawashwa mpira. Bwana Yesu asifiwe. Nimepita nimeona barabarani jamani, nimeona sehemu iko inajua kali kweli, TV imewekwa nje, wamekaa wanaume pale wana vipara wengi, wanaiangalia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wamekaa wanaiangalia kwa sababu gani? Kuna mpira huko pale. Watakatifu, kuangalia mpira sio dhambi, ila kufanya mpira ibada ndiyo dhambi. Ibada ni nini? Unasema kwamba nitamfuata Mungu hata kama nina upara chini ya jua, lakini nitaangalia. Lakini pale kinachoonyeshwa huwezi ukatoka kikakupa pesa, kinampa pesa yule aliyopo uwanjani. Bwana Yesu asifiwe. Inasikitisha kumwangalia tajiri dakika 90 ambaye anazidi kuwa tajiri kwa ujinga wako huku nje. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, nieleweke, sipo kinyume na mpira. Nipo kinyume na too much of anything is harmful. Mpira umegeuka kuwa ibada. Wanaume sasa hizi na imeleta shida sasa. Wadada 15 wanamwombea kaka mmoja, Bwana ninaachilia moto kwenye lile panki lake. Mnamfunga mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Umeona watu wakicheka hivyo, maana yake kitu hicho kipo kweli. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanamfunga mtu mmoja kwa sababu watu wengi wa maana wako huko nje kwenye kibanda umiza. Watolewa. Mimi naombea haya maombi. Amina. Nikiomba uamsho wa nchi siombi, sipigipigi ovyo. Kuna mtu tukisema ombea nchi anasema naachilia moto, naachilia moto kwenye vichaka. Vichaka vinakuhusu nini? Naachilia moto kwenye mapori ya Tanzania yaliyoshikwa na mashetani. Mashetani hawajashika mapori, wameshika wanaume walio potential, vijana wenye upendo, cheerful givers. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, shetani anajua kukatisha tamaa. Kuna watu ni cheerful givers, eh? Hawajaoa, wako tu vizuri, ni washauri wazuri, Wana uwezo wa kuja kanisani hawaji. Bwana Yesu apewe sifa. Wana uwezo wa kuja hawaji. Anza kuomba kwa mzigo, Mungu akalete vijana wa kiume wawepo katika nyumba za ibada na wawe na tabia nzuri, sio vijana wa majambazi mapopo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, Mungu akalete watu ambao wanasema I am willing to change, I want God. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivyo, lakini majambazi utakapokuja tutashindana kweli kweli. Amina. Siwezi kuruhusu majambazi kwenye kanisa langu, na ninawaona. Bwana Yesu asifiwe. Nawaona na waskani rohoni, naangalia, naona moshi unafuka hivi, naona nalijua hili jambazi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo naongea kwenye hii madhabahu kila siku kwamba kama ni msengenyaji mimi nakuona. Amina. Tukikaa hivi naona moshi unafuka kichwani umeandikwa gossip. Kwa hiyo kuna mtu sasa, kwa kuwa siwezi kuendelea kukuongea kila siku, naona tunavyozidi kukemea gossip, Bwana Yesu asifiwe. Tunavyozidi ukiona usengenyaji unakuzidi sana, anza mazoezi ya kukaa mwenyewe. Amina. Ama kukaa na mtoto mdogo. Huwezi kusengenya na mtoto. Ndio maana Biblia inasema watakaopokea ufalme kama watoto. Huwezi ukakuta watoto wamekaa watatu wanamsema mwenzao. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie kwenye masengenyo ama tukaombe? Tukaombe. Amina. Tuinuke tukaombe. Mtakatifu, bado nakuona hapa. Unafuka. Unachofuka nini? Umbea, majungu. Na majungu ukishayachukulia kama ni maisha yako yanakuwa na saba. Ukizaa mtoto naye anakuwa msengenyaji. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu vinakaa kwenye nasaba. Mtoto wako naye anakuja kuwa msengenyaji. Bwana Yesu asifiwe. Labda kama uko hapa una katoto na wenyewe kadogo na kameshaanza kuadopt, umeanza kukaona. Ukifika kananyamaza, kanajiposition vizuri. Maana yake kameanza kuchukua tabia yako mama msengenyaji. Tusimame tunapoenda kuomba. Naomba kinyume na hiyo roho, maana hiyo roho sio nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Haya, tamka mtakatifu, tamka sasa kwa damu ya Yesu, tamka kwa damu ya Yesu. Mwambie Yesu ninatamka, mwambie Yesu ninatamka, mwambie Yesu ninatamka, ninatamka, sitakuwa mtu wa kawaida, sitakuwa mtumishi wa kawaida. Na kuanzia leo kile kilichokufa ndani yangu nakiamsha tena, nakiamsha tena, naamsha roho ya maombi ndani yangu. Rabashaka rabashaka, na kuunganisha na madhabahu hii kwa damu ya Yesu. Ninakunyang'anya kwenye madhabahu za mashetani kwa damu ya Yesu. Kila mmoja endelea kutamka, endelea kububujika. Ninaona mafuta yameachiwa, ninaona mafuta yameachiwa. Kuna watu wanajazwa mafuta. Rabababababa, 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 rakakakakaka.
Yes. Endelea, sio kitu cha kawaida. Yes, endelea. Kuna mtu nasikia anarudiwa na nguvu za Roho Mtakatifu zilikuacha. Ulikuwa unaomba sana. Ulikuwa unaomba sana. Oh, yes. Mungu zije kumuokoa. Yes. Kuna watu watapewa kuona kuanzia usiku wa leo. Mtakuwa mnaona sana. Kila kinachoendelea utakuwa unakiona. Hakuna kitu kitatokea ghafla. Ninatamka IQ yako ikurudie, ule ufahamu wako mkubwa ukurudie. Ulikuwa unashika vitu kwa urahisi, one touch mind. Ulikuwa ukitamka tu inakuwa. Baba, ninatamka kwa mamlaka ulionipa ya jina la Yesu Kristo, ninamleta huyu kijana
Mikononi mwako. Yoyote anayeshindana na elimu, yoyote anayeshindana na elimu, ninawasha moto na anayeshindana na elimu, yoyote anayeshindana na maksi, ninamwasha moto. Yoyote anayeshindana na huyu kijana, ninawasha moto. Mizimu, mizimu ya rafa, ninaiwasha moto, ninawasha moto, ninawasha moto. Yoyote anayeshindana katika ulimwengu wa roho, ninakoleza moto mara saba, ninakoleza moto katika ulimwengu wa roho. Yoyote anayepigana na mtu wa madhabahu hii katika ulimwengu wa roho, ninawasha moto hiyo roho, ninawasha moto mara saba. Yoyote aliyeshika nyota yako, shika huduma yako, ninawasha moto mara saba katika jina la Yesu. Aliyetakiwa kukuvalisha engagement, aliyekamatwa na mwovu, aliyekamatwa na shetani, akakamatwa ili usivae mwezi wa 8, mwezi wa 8, mwezi wa 7, mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto kwa jina la Yesu. Ukaponye na magonjwa, ukaponye na magonjwa, ukaponye na magonjwa. Yoyote anayeumwa, ukitoka mahali hapa kajikague kwa jina la Yesu.
Yes. Yoyote waliyesema hataolewa, mimi natamka kimadhabahu. Ninatamka kimadhabahu. Ninatamka kimadhabahu.
Yule mtu sahihi anayetakiwa kumuoa, yule mtu sahihi anayetakiwa kukuoa, yule mtu sahihi anayetakiwa kumuoa, unayetakiwa kumuoa, unayetakiwa kumuoa, anayetakiwa kukuoa, ninatamka moto wa Yesu, ninatamka moto wa Yesu, ninatamka moto wa Yesu.
Eneo la ndoa.
Eneo la ndoa, mizimu ya kabila iliyofunga ndoa, ninaiwasha moto mizimu ya kabila, ninawasha moto miungu ya kabila iliyoshika wanawake wote, iliyoshika kabila lote, ninaiwasha moto miungu, ninawasha moto miungu katika jina la Yesu Kristo. Ninatuma moto, ninatuma moto, moto wa madhabahu. Haya, vua hizo pete, vua hizo pete, vua hizo pete za majini, vua hizo pete, vua pete kwa jina la Yesu, vua pete, vua pete, vua pete, vua pete kwa jina la Yesu. Majoka ya Kimakonde, ya Kihaya, ninawasha moto, roho za Wahaya, roho za Wahaya, roho za Makonde, ninawasha moto. Hautaolewa na joka, hautaolewa na majini, katika jina la Yesu. Ninavunja vunja.